Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani imwendee kipenzi chetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuata kwa wema hadi siku hiyo ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, mtukufu Waislamu, karibu kwenye halaka ya 91. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na ikhlas kwa kufanya jambo hili la kheri. Leo ni Jumapili baada ya Eid, tu katika ayami tashriq. Kwa hiyo ningewatakieni Eid Mubaraka kwa wale ambao kwamba hatujalia kuzungumza katika siku zilizopita. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie amali zetu njema. Naam, bila kupoteza muda tumkaribishe Sheikh wetu Sheikh Juma Amir ambaye tulikuwa naye wiki mbili zilizopita akizungumzia mada au darasa lake kuhusikana na mafunzo ya Kiislamu kunako au kuhusu wanandoa. Naam Sheikh, tafadhal mashkur, uwanja ni wa kwako, tunakusikia vyema. Naam, karibu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin khatamin nabiyyin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa alayna ma'ahum wa ala jami'il muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wapenzi wasikilizaji wangu, Mwenyezi Mungu atupe kheri na awe ametutakabalia inshallah katika yote tuliyofanya katika muda huu wa siku njema zilizopita na ambayo ya mwisho ni leo, kama alivyosema Ustaz, siku za ayame tashriq. Tunaendelea na darasa yetu. Darasa yetu na leo pia inahusika na mambo ya ndoa. Nataka tuwe na makini sana, wakati wetu ni mfupi wa kuzungumza, na jambo la ndoa ni uwanja mkubwa sana kuzungumziwa. Katika darasa iliyopita tuliweza kupata kwamba Kiislamu uchaguaji wa ndoa unakwenda kwa utaratibu wa ulivyowekwa na Uislamu. Tumeambiwa katika kitabu chetu kitukufu kama nilivyoeleza katika darasa iliyopita, wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, aliye Muislamu asimuoe aliyeko katika dini nyingine mpaka aamini aje katika Uislamu. Hii si kumtendesha mtu nguvu wala si kumlazimisha kuwa Muislamu. Ikiwa ni biashara, ni mambo mengine, wewe ni engineer, yule ni electrician, huyu ni fundi magari, huyu ni mafundi meli, hakuna matatizo, twaweza kukaa tukasikizana. Lakini katika ndoa twalazimishwa, lazima tuwe pea, tuwe mbegu ya dini moja, kwa sababu ndiyo kupate kusikizana kunakodumu. Ikiwa tutakuwa katika dini mbalimbali, hatuwezi kufaulu kuishi pamoja katika ndoa vizuri. Ikaambiwa kwamba usioe ambaye ni kinyume chako katika dini. Hili ni fungamano la mwili Ndoa ni fungamano la mwili, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mbegu, ni mashamba yenu. Mashamba Kiislamu hayaingiwi mpaka kwa imani moja. Kadhalika Mwenyezi Mungu anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni vazi lenu na nyinyi ni vazi lao. Mke na mume Kiislamu ni vazi moja. Nani uliyemuona hata siku moja amekwenda bila ya vazi lake? Akibadilisha hili, akifanya hivi, lakini vazi ni lazima liweko ndani ya uhusiano wa kimaisha. Kwa hivi tuna huo uzito wa namna hiyo kwamba wake zetu ni wenzetu. Katika upande mwingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema an-nisa'u shaqaiqur rijal, hatutengi, hatutengani hata dakika moja. Wake zetu ni ndugu zetu. Sasa tukiwa tutakuwa dini tofauti tofauti katika ndoa, tunapambana na ukosefu wa nidhamu. Tunapambana, yule ana lake, wewe una lako, hamtaelewana hata kidogo. Ukiwa wamuona kwamba waweza kumuoa na dini yake, yeye atakuharibia wewe dini yako, kwa sababu katika dini yake kuna vitu kwenu ni haramu, kwake ni halali. Akija leo akikwambia ana steki ya nyama ya nguruwe ataka kupika hapa nyumbani kwako, anakuchafulia wewe Muislamu ambao umeambiwa usiiguse. Ikiwa leo ataka kucelebrate birthday yake, whatever chake, ataka kuleta pombe, ataka kuleta vinywaji vya haramu, wewe kwako umeambiwa wacha kunywa, uharamu hauko katika kunywa, hata kuangalia, hata meza ambayo imewekwa glasi ya pombe kwako wewe tena si madhambi ya kawaida, ni madhambi unapata laana, unawekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukimchukua mtu wa kinyume cha dini yako, unatafuta usumbufu mwingi sana. Tena Mwenyezi Mungu ameliona jambo moja ya kwamba Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza mambo haya ameliona jambo moja zima ambalo sisi ndilo tunalojisingizia nalo. Vipi? Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatikum. Katika sura ya pili aya ya 221 Mwenyezi Mungu amekuja na mfumo ambao sisi mara nyingine huwa tunaona watosha. Akwambia wala amatun mu'mina, kumuoa mwanamke ambaye ni Muislamu, ukiwa wewe ni Muislamu, khairun, mwanamke huyu wa Kiislamu ni bora kwako, min mushrikatin, kuliko ambaye hayuko katika Uislamu, walau a'jabatikum, hata kama utamuadmaya sura zake, umbo lake, mapato yake, heshima alionayo, mapato apatayo, majumba alionayo, cheo alichonacho, hata kama atakuwa na vyote hivi, ikusababishie wewe kumuadmaya na kumpenda kwa sababu ya sifa alizonazo, Mwenyezi Mungu akwambia la, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatikum. Tafuta Muislamu mwenzako, si utumwa, si kugandamizana, ndiyo muweze kufahamiana, tabia zifanane, mambo yaelewanwe. Wewe dini inakwambia ni lazima ule kwa mkono wa kulia, lazima ule kwa mkono wa kulia. Ndiyo tabia ya Kiislamu, ndiyo tabia ya Mtume. Mtume akiadmaya mambo ya kutumia upande wa kulia kulia. Anayekuja upande wa pili anakuja kutumia mkono wa kushoto.
Wewe mkono wa kushoto ni mkono wa kuoshea najisi, mkono wa kushoto ni mkono wa kuondolea vitu vichafu. Sasa mutakuwa tu mumo kwa sababu ya uso wake ni mzuri, kwa sababu ya nywele zake ni nzuri, lakini kiundani wa mambo itakuwa ni maafa na kutoelewana. Aambiwa mwanamke wa Kiislamu, wala abdu mu'minun, kuolewa wewe na mtu ambaye ni Muislamu mwenzio, khairun min mushrikin, ni bora kwako kuliko kuolewa na asiyekuwa dini yako. Walau a'jabakum, hata kama yeye ni smart, hata kama yeye ana pesa, hata kama yeye ana cheo, hata kama yeye ni waziri, hata kama yeye awe atakapokuwa. Kwa hivi tukiendelea na hilo, ndio tukaambiwa idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu, ikiwa wanawake mutaposwa na mulioridhika nao tabia zao, ili tabia za Kiislamu, wa dinahu, na dini yao ambao ni Uislamu, fazawijuhu, huyo sasa kubalini kuolewa naye, kwa sababu mtakuwa mnakuja katika mtu katika maisha yako. Huyu si kiatu kwamba utakivua kikikubana unatupa. Huyu si soksi kwamba utaivaa ikinuka unatupa. Huyu ni mtu katika maisha yako. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Haya mambo yako serious zaidi ya tunavyofikiria. Huyu ni vazi lako usiku na mchana, huyu ni mwenzako usiku na mchana. Mungu atafanya makubwa, atatoa mtoto ambaye wewe una sehemu nusu na yeye ana sehemu nusu. Wewe umemwingiza mtoto, yeye amemtoa mtoto. Kwa hivyo kuna uhusiano unaokuja kupanuka na mambo mengi sana, usiyachukulie kijuujuu, baadaye yakaja yakaleta matatizo. Hii ni upande wa wanawake kuchagua waume. Tuko katika tatizo la kuchaguana bado. Katika ndoa nyingi ninaloliona mimi ni kwamba mwanzo mwanzo kuna nuhusi ya upungufu wa uadilifu katika kuchaguana. Wakaambiwa wanawake, wakaambiwa wanaume, tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke aweza kuolewa kwa sababu ya moja ya mambo manne. Niliyataja yote wiki tuliyozungumza, lakini nataka nikieleze tena kwa sababu tuungane hapa kwenda katika mambo mengine. Sasa leo darasa yetu ya leo tunamtafuta huyu mwenye dini katika ndoa, kazi yake nini? Tunamtafuta huyu mwenye dini mke katika ndoa, tunamtafuta mwenye dini mume katika ndoa, shughuli yake ni dini gani ambayo si dini tu mtu kuvaa kofia, kwa mtu sasa amebeba misahafu, kwa mtu sasa anaswali swala tano kwamba ndio inatosha katika mambo ya ndoa. Hatusimami hapo Waislamu, tunakwenda katika mambo kadhalika, milango mingi ambayo mutaisikia tutakaposikia mwenye dini afanya nini katika hii ndoa. Sasa twenda katika upande wa wanaume kuchagua mwanamke atakayemuoa. Sheria ya kwambia katika mambo mane hupatikana mwanamke. La kwanza, mali. Aweza kuolewa mwanamke kwa sababu ya mali yake, nimeieleza ya kutosha. Aweza kuolewa mwanamke kwa sababu ya cheo chake, kaadima ya cheo chake, kama lazima bibi huyu tumtie mkononi, manake wana itakuwa tuna tabu tena, huyu atakuwa waziri, huyu atakuwa kansela, huyu atakuwa meya, huyu atakuwa whatever atakavyokuwa, yani sisi tutavukia hapo, hilo lawezekana. Aweza kuolewa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, ni mzuri, hatuwezi kumkosa, ninavyomuota, ninavyomuona, nywele zake zinaniangusha, shingo yake inaniangusha, kusema kwake kunaniua kabisa, mambo kama hayo, kwa sababu ya urembo wake. Kisha Dini inakwambia aweza kuolewa kwa sababu ya dini yake. Katika haya mambo mane, ikiwa moja ya hili au matatu yatatilia nguvu dini, basi muowe kwa sababu ya dini yake. Sasa huku mwanamume ameambiwa atafute mke mwenye dini na mwanamke ametafuta aambiwa atafute mwanamume mwenye dini. Tukishakutana katika dini, wa'tasimu bihablillahi jamia, wewe mke wewe mume, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo uzuri wake kamba hii wa alafa baina qulubihim, ndio itakayowafungamanisha nyoyo zenu. Ikitokuwa hivyo, aambiwa Nabii Muhammad, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, lau ungespendi kila kitu katika dunia hii, ma alafta baina qulubihim, hungeweza kuwaunganisha watu. Walakin Allaha alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayewashikanisha watu. Nimeieleza hii kwa tabia hii na kwa tabia hii, kwa tabia hii kwa mke na tabia hii kwa mume. Kumsikiza Mwenyezi Mungu katika tabia hii ya mke, kumsikiza Mwenyezi Mungu katika tabia hii ya mwanamume ambao atakiwa awe nayo, hapa patakuja watu kushikana. Sasa leo tunapigia macho nini katika dini, mambo ambayo yanasaidia katika ndoa, ili tuweze kufahamu mambo yalivyo. Siku moja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii ni hadithi ya Imam Bukhari, ambayo siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba zake, amekaa na wafasi wake. Marra rajulun ala nabii sallallahu alayhi wasallam, akapita mtu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume akawauliza masahaba, ma taquluna fi hadha, mwasemaje kwa huyu jamaa aliyepita hapa? Huyu mtu amepita hapa, nyinyi maoni yenu nini juu ya huyu mtu? Qalu, masahaba wakajibu, hadha hirriyun, huyu ni mtu sawa sawa sana. In khataba an yunkah, ikiwa ataposa kwa yoyote huyu ni lazima aozwe kwa sababu ya usmati wake. Wa in shafaa an yushfa, ikiwa atasimamia kumwombea mtu, atasimamia kumsaidia mtu ili asaidiwe, yatakiwa asikizwe maombi yake kwa sababu ni mtu smart sana. Wa in qal, mtu kama huyu anaposema an yusmaa, ni lazima asikilizwe. Thumma sakat, Mtume akanyamaza hapo. Yule sahaba alijibu kiasi hicho, Mtume akanyamaza kimya. Famarra rajulun min fuqara'i almuslimin, huyu alikuwa ni mtu smart, onekana mwenye chake mwenye lake, alipita mbele ya Mtume. Mtume akawatilia masahaba swala, wakamjibu kiasi hicho, lakini Mtume akanyamaza. Famarra rajulun min fuqara'i almuslimin, akapita mtu mwingine, lakini huyu ni katika maskini maskini wa Kiislamu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akauliza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma taquluna fi hadha, je, huyu naye mwasemaje? Yule wa kwanza nimewasikia mlivyosema, je, mwasemaje na huyu mwingine? Qalu, masahaba wakajibu, yataka tuyasikize mambo haya, ndiyo milima ya dhahabu aliyoiweka Mtume katika mafundisho ya ndoa. Kwenda bila ya kuyafahamu haya, waweza kuchagua vitu upepo, vitu hewa, vitu mtu ampita na viatu vyake, mtu ampita na suti yake, wewe waanguka kwa kuwa yeye ni smart, kwa kuwa ni. Sikiza hadithi ya Mtume inavyochunga ilivyo katika kutuwekea nani si nani. Qalu, kwa huyu mtu wa pili wakajibu masahaba, hadha hirriyun in khataba an yunkah, alla yunkah. Kwa kweli huyu pamoja kwa alivyo, huyu ni mtu lao waposa kwetu asipewe mke. Wa in shafaa alla yushfa, ikiwa atamuombea mtu msaada hata asisikizwe. Wa in qala alla yustama, na ikiwa atazungumza au ana habari yoyote ya kuambia watu, hata wasijali kumsikiliza wala wasifikirie. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa msikize Mtume. Hapa ndiyo unapoamini mpaka uwe waamini kwamba Muhammadu Rasulullah huyu ni mtume ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwako. Maana ya mtume ni mtu aliyetumwa kukuletea habari. Muhammad antumwa na nani? Antumwa na Mwenyezi Mungu. Ma yantiqu anil hawa, hazungumzi tu mambo kwa mapendeleo atakavyo. In huwa illa wahyun yuha, analolipigia mfano, analolisema, analoliamrisha ni lile ambalo ameamrishwa kutuambia. Ana taratibu mbali mbali Mtume sallallahu alaihi wasallam za utaratibu wa kutuambia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu huyu mtu wa pili, hadha khairun min mil'i al-ardi min mithli hadha. Hadithi nayo ya Imam Bukhari hii. Huyu ni bora kuliko vilivyojaa katika ardhi zaidi kuliko yule wa kwanza. Huyu mlimuona maskini, muliyemuona kwamba yutaabani, muliyemuona, lakini kwa tabia za mambo huyu ni bora kuliko yule mwingine, ingawa yule mulimuona amevaa smart, ingawa yule aliwashangaza kwa kuwa smart, ingawa yule, lakini usmati wa mtu hauko katika nguo, usmati wa mtu hauko katika umbo lake, usmati wa mtu yataka kuangaliwe vyombo vilivyo tabia yake. Tabia yake ndiyo muamuzi wa kuwa yeye aweza kutangamana na wewe, ndiyo uamuzi wa kwamba yeye hawezi kutangamana na wewe. Na kwa hili Qur'ani imetufundisha misingi ifuatayo: wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Katika sura hii hii aya ya 216, hii sura ya pili, Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu atupa mwelekeo na vipimo vya kupimia mambo. Usikipime kitu kwa sababu kimependwa na wewe, usikipime kitu kwa sababu kimechukiwa na wewe. Mwenyezi Mungu akwambia hivi, waweza kukichukia kitu na kumbe ni bora kwako kile kitu kuliko kingine. Wewe waweza kukaa ukakichukia kitu hivi, lakini waelezwa na Uislamu kwamba uamuzi wako hautoshi. Wewe ni mwanadamu, una udhaifu wako, una unyonge wako, una ukosefu wa uadilifu wako, una mambo chungu nzima ya kuweza kuona kibaya ni kizuri kuliko kizuri. La kwanza, Mwenyezi Mungu aendelea na aya ya sura hiyo, wa asa an tuhibbu shay'an, kwenda ukapenda kitu, wa huwa sharrun lakum, kweli umemuadmaya yule, lakini waweza kupenda kitu kumbe ni shari kwako. Waweza kumuona huyo ulimuadmaya na nguo zake na usmati wake na kazi kubwa yake na nyumba aliyonayo na magari aliyonayo, lakini kumbe ni mpumbavu, kumbe ni jeuri, kumbe ni fidhuli, kumbe ni mpigaji, kumbe ni mlevi, kumbe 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 kumbe, mambo chungu nzima. Kwa hivi si alama ya uzuri wa mtu kwa kuwa wewe unampenda. Waweza kumpenda wa huwa sharrun lakum, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wallahu a'lamu wa antum la ta'lamun, ni Mungu ajuae mambo yalivyo.
Yeye ndiye aliyeumba kila kitu, ni yeye ajuae mambo yalivyo. Wa antum la ta'lamun, nyinyi hamna mjualo. Wa asa an takrahu shay'an, kwenda mkakichukia kitu kwa umaskini wake, kwa unyonge wake, kwa kuwa hajapata kazi kwake, lakini kumbe tabia aliyoichukua ni dhahabu, tabia aliyoichukua ni rehma, tabia aliyoichukua ni mapenzi, tabia aliyoichukua ni mambo makubwa makubwa katika maisha ya mambo. Kwa hivi tuambiwa na habari hizi kwamba kuna baadhi ya watu, Qur'ani sasa yaingilia kukuletea uamuzi wa mambo yalivyo. Usikae tu katika mafilamu ukawatizama watu wapigana ngumi ukaona yule ni mpiganaji ngumi, ametengezwa kupiga ngumi. Usikae tu ukamwona mtu avunja miti ukaona avunja kweli, ukimpepea hivi aweza anguka. Usikae tu ukadanganywa na filamu fulani ameitwa jina kadha ukamuona kwamba afaa kuwa jina hilo. Pengine ni jioga, ndani ya nyumba yake bila mbwa 10 hawezi kulala. Kwa hivi wa idha raaitahum, kuna watu ukiwaona duniani tuujibuka ajsamuhum, usmati wao na mili yao na miguvu yao unawaadmire kweli kweli. Tuujibuka ajsamuhum, unakwenda kuadmire mili yao na usmati wao. Wa in yaqulu tasma'a liqawlihim, wanaposema unadangana, unakuwa unawasikiza wanachosema, unaona kila jambo, huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema. Kaannahum khushubun musannada, kumbe ni kama vijingi tu vilivyosimama, hamna lolote, hamna chochote. Ichukueni hii katika surati Almunafiqun aya ya 4 na habari nyinginezo za ziko mbele. Kwa hivi tumekuja katika utaratibu wa kwanza, mkosefu dini awe na usmati atakaokuwa, aweza kuwa mlevi, aweza kuwa mpumbavu, aweza kuwa jeuri. Akiwa na dini haruhusiwi kuwa mlevi, akiwa na dini haruhusiwi kuwa jeuri, akiwa na dini haruhusiwi kuwa mpumbavu. Akiwa na dini, kitu cha kwanza katika dini hii, iqra. Za arada Allahu bi'abdihi khairan yufaqihuhu fi din. Mungu akitaka mtu awe smart katika maisha, yufaqihuhu fi din, humfundisha dini, ndio penye hikma. Ukiwa na mkeo ufanya hivi, ikiwa ni usiku fanya hivi, ikiwa ni mchana fanya hivi, ukiwa na watoto wako anza hivi, ukiwa na babako fanya hivi, ukiwa na majirani zako fanya hivi. Idha arada Allahu bi'abdihi khairan, Mwenyezi Mungu akitaka mtu awe smart, awe na daraja za kupendeza wenziwe, yufaqihuhu fi din, humfahamisha na kumuelimisha dini. Mungu amwambia Mtume, lau kunta fadhan ghalidha alqalb lamfaddu min hawli, lau ungekuwa Muhammad, pamoja na uhensamu niliyokupa, pamoja na utume niliyokupa, pamoja na daraja mbalimbali nilizokupa na vyeo na kadhalika, ungekuwa jeuri, watu wangekukimbia. Sasa hatuzungumzi dini kofia, hatuzungumzi dini kushika tasbihi mbili moja shingoni, hatuzungumzi dini kuwa waswali swala zote. Twazungumza, Mtume aliwaambia watu waliooa, kijana, nasikia umeoa wewe, na mimi nakujua wewe ni mtu wa tahajjud, nakujua wewe ni mtu wa kufunga mchana mzima, punguza.
Naam, tuendelee, hamna tatizo.
Nakwenda vizuri, naona imekatika.
Katika lakini tuko sawa, alhamdulillah. Tunakusikia vyema sasa.
Haya, twende.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia kijana ambaye alikuwa ameoa, lakini kijana huyu alikuwa ajulikana kwa misimamo yake juu ya swala zake za usiku, juu ya saumu zake za mchana, juu ya mambo yake makubwa makubwa katika dini hii. Mtume akamwambia, kijana wangu, punguza, kwa sababu katika yaliyoko maadamu umeoa sasa, inna li ahlika alaika haqqun, mke wako ana haki yake katika mwili wako ambao wewe umefunga mchana, ambao wewe una simama usiku. Mtume akamwambia mwanamke wa Kiislamu, nataka tufahamiane dini nini katika ndoa. Mtume amemwambia mwanamke aliyeolewa wa Kiislamu, hakuna ibada kubwa katika dini hii kama kufunga. Tunajua mambo ya kufunga yalivyoshindiliwa ukubwa wake. Mwenyezi Mungu akwambia asaumu li wa ana ajzi bi, saumu nafungiwa mimi na mimi ndiyo mwenyewe nitalipa. Ibada zote zinalipa mpaka kiwango fulani, saumu haina kiwango ikitakabaliwa na Mwenyezi Mungu. Pamoja na nguvu zote hizo, anamwambia mwanamke wa Kiislamu aliyeolewa, huna ruhusa ya kufunga ikiwa mume wako yuko around mpaka kwa amri yake au kwa ruhusa yake, to that extent. Sasa nataka tufahamiane ndugu yangu, ndugu zangu, dini ya muweka wapi mtu ambaye ametaka ameoa au ameolewa? Kwa hivi hilo ni moja katika ambayo yanaleta busara na uhusiano mwema sana kwa mwenye kufahamu. Mwanamke mwenye kuwa na dini ni yule anayemwangalia mume wangu leo atashinda hapa, leo ni weekendi yuko hapa, ana dharura zake kwangu, ana mashauri yake kwangu. Ukaacha shughuli zako, hata kufunga una ruhusa mpaka yeye naweza kufunga leo ni Jumatatu. No. Akikwambia no, no, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikwambia endelea, endelea. Mtume amemwambia kijana anayefunga siku zote na matahajudi, kata tahajud. Una tahajudi nyingine sasa hivi ambayo inakubidi imamu ni wewe. Kwa hivi katika mfano mwingine wa mwenye dini tunatakiwa tufahamu mambo haya. Hiki ni kisa nilikitaja katika, nafikiri katika darasa yetu iliyopita, lakini leo ni kiungo kikubwa katika kufahamu mwenye dini tuna faida naye gani katika ndoa yetu. Bibi mmoja akiitwa Fatma binti Qais, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema niliambiwa na mtume au niliamrishwa na mtume sallallahu alayhi wasallam, idha halalti faadhinini, utakapomaliza eda yako niuliza mimi, niombe mimi ruhusa, ai a'limini, nijulishe kwamba umemaliza. Falamma halat min iddatiha, mwanamke huyu alipomaliza eda yake, akhbaratuhu, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna Muawiya wa Aba Jahm khatabaha, kuna posa amepata kutoka kwa Muawiya na Aba Jahm. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume atoa direction zake kwa wanandoa wawili hawa, kwa posa mbili hizi. Yataka ujue dini hawa waliokuwa nao walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa na upungufu katika dini yao, muamala wao, kwa sababu neno ashiruhunna bilma'ruf lilikuwa halijashuka au walikuwa wao hawajajipamba nalo. Mtume akamwambia, ama Muawiya fasalukun la mala lahu, Huyu Muawiya yutaabani, hana alichonacho. Hakuna mtoto wa kike kuja ndani ya nyumba ikawa mumewe andangana, hajui mashriq, hajui maghrib, huyu mke wangu atakula nini, huyu mke wangu atavaa nini, huyu mke wangu atalala wapi, huyu mke wangu akishikwa na kichwa tu atatibiwa na nani? Hakuna ufuluki huo katika Uislamu. Ambaye amepanga kuoa, Mwenyezi Mungu katika aya zake za Qur'ani anasema ambaye hajapata nafasi avumilie, akae kwanza mpaka angoje Mwenyezi Mungu ampe kazi au Mwenyezi Mungu ampe ruzuku ya kuweza kuolewa. Lakini kuchukuliwa tu mwana wa watu kuja kuteseka na kuja kudhulumika, fasaluqun la mala lahu, huyu hakufai, hana kitu. Wa amma Abu Jaham, ama huyu Abu Jaham, fala yadha'u asahu an atiqihi, huyu ni mtu haondoi bakora yake juu ya bega lake. Ni any time atapiga, ni any time atashambulia mtu. Kwa hivi mume awe yuwasali tahajjudi, awe yuwasoma msahafu wote kwa moyo, awe yuwafanya afanyavyo, ikiwa atakuwa ni mshari wa kupiga piga wanawake, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemzuia Fatma binti Qaisi kuolewa na mpigaji. Aitwe atakavyo, ajiite afanyavyo, ni hamaki, ni mtu wa tempa, huyu wajua akikasirika hakuna muwezae. Ukisikia watafuta mume mwenye dini, katafute na tabia za mkono wake, si kuangalia tu kuwa yuwasali, kuwa yuwafunga. Aweza kuwa yuwafunga na kupiga. In fact kuna tabia ya watu akishakuwa amfunga, kule kwetu sijui kama yamewafikia, lakini tuna miji yetu sisi, ikifika mwezi wa Ramadhani, ambaye hana gongo hubeba gongo, ambaye hana, siku hizi tu kwa sababu ya serikali haipendi watu kutembea na silaha mbaya. Ilikuwa kizamani ikiwa hana kisu mwezi wa Ramadhani atachukua kisu. Nini? Atakayemgusa tu ataona, maanake sasa yeye amfunga, yeye hata kimchezo. Hata kulikuwa na watu kuamuliwa ikawa mpigana pigana, wakaambia bwana wapi saumu hiyo bwana saumu. Ilikuwa kikwetu kwa wasiojua dini kuwa na saumu, kuwa na hasira na kuwa waweza kuua kwa sababu huyo mfunga. Hakuna dini hiyo katika Uislamu. Kwa hivi mtu ambaye ni hajishughulishi, hana alichonacho, ni mtu tu yuko hivi, mwana wa watu asipewe, kwa sababu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inamtoa huyo. Huyo haitwi kwamba fadhfar bidhati din, huyo haambiwi kwamba huyo ana dini, hata kama msahaba wa Mtume. Huyo haambiwi katika yale idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu, chagua mwenye kuja na tabia njema na mwenye kuja na dini. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Ikiwa watu hawajui wa kuigize wewe. Mwana Aisha ulizwa, mke wa Mtume, tabia za Mtume zilikuwa nini? Asema kana khuluquhu alquran, yeye alikuwa tabia yake ni Qur'an, ni kama Qur'ani inayotembea. Lililokatazwa na Qur'ani amekaa nalo mbali sana, lililoamrishwa na Qur'ani liko mikononi mwake. Waashiruhunna bilma'ruf, ukikaa na watoto wa kike ashiruhunna bilma'ruf, kaa nao kwa wema wote. Maarufu ni wema wote, wema wa kusema, wema wa kumshika, wema wa kula naye, wema wa kumlisha, wema wa kumvisha, wema wa kujua zile moods zake, wema wa kujua udhaifu wake, wema wa kujua maradhi yake, wema wa kila jambo linalomhusu mke wako. Sasa walakin ankihi Usama bin Zaid, muoe, olewa na huyu kijana Usama bin Zaid. Kwa hivi huyu kijana ambaye ni Usama bin Zaid, sina haja ya kupanua mambo yake, mkimfuata mtakwenda muona katika tarehe ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Nenda kamsome katika Rijalun haula Rasul, watu waliokuwa pambizoni mwa Mtume, Huyu kijana akiitwa Hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpenzi wa Mtume Muhammad. Usama ni kijana aliyelelewa na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa twende katika kipande chingine cha kutusaidia mwanadini ni anayekuwaje katika maisha yetu. An Ka'b bin Ujra radhiyallahu anhu, huyu Ka'b bin Ujra qal, atoa habari, marra ala nabii rajulan, siku moja kulipita mtu mbele ya Mtume. Hadithi nyingine, sio ile ya kwanza. Faraa ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hawa vijana hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuona yule mtu min jaladi, manake ni ile bidii yake. Kwaweza kupita mtu bila anavyopita ukajua kwamba huyu ni mwana bidii. Wa nishatihi, na nishati yake katika utendaji kazi, usemaji, kutembea kwake, wakamtambua masahaba kwamba huyu ni mtu mwenye bidii na nishati kubwa sana ya utendaji mambo. Faqalu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lau kana hadha fi sabilillah, kama ilikuwa huyu bidii hii na nishati hii angekuwa nayo katika kazi za Mwenyezi Mungu mbalimbali, kina jihadi, kina mambo mbalimbali katika swala, katika hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, msikizeni mume mwenye dini katika sharia. Tusiseme mume mwenye dini ukenda ukamtafuta mwenye miswala mingi, mwenye tasbihi za Maka na za Madina na za Korea. Sikiza mume mwenye dini ni nani? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, unapochagua mume mwenye dini, msikilizaji, ujue wachagua sampuli gani. Usitujie tu na kwamba huyu ni smart tall bana, akisema mimi nasinzia hivi. Chunga sana. Mtume alisema masahaba walipomuona yule wa kwanza na akamuona yule wa pili, Mtume akamwambia kwamba yule ni upuzi, huyu wa pili ni smart mara zote kuliko yule. Sasa kumetokea mtu wa pili. Huyu bwana alionekana na bidii na nishati na kadhalika. Masahaba wakasema, ah, huyu wallahi nguvu zake angezitumia katika fi sabilillah, katika jihadi, katika kusimamisha mambo, jenga misikiti na kufanyaje. Mtume akawasikia. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani imfikie, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah, ikiwa bidii aliyonayo na nishati aliyonayo ametoka kusaidia familia yake, kwenda kufanya kazi kulisha watoto wake, afanya kazi kusomesha watoto wake, afanya kazi kuwafundisha watoto wake, fahuwa fi sabilillah. La tosha hilo kumpa qualification huyu ya kuwa yuko katika njia za Mwenyezi Mungu. Wa in kana kharaja yas'a ala abawaihi shaykhaini kabirain, ikiwa ametoka na bidii hii na nishati hii kuwasaidia wazazi wake wawili walio watu wazima, fahuwa fi sabilillah, huyu ni mtu yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivi katika kwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani kuwa na dini ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu, ni kuwa wewe wasimama imara kuwafanyia watu wako wasipate tabu kwa chakula, wasipate tabu kwa mavazi. Dinarun anfaqtahu fi sabilillah. Sasa sikiza dini. Mwenye dini akiwa na pesa atatusaidia kiasi gani? Sikiza hii hadithi ambayo hii ni hadithi ya Imam Muslim. Dinarun anfaqtahu fi sabilillah, ikiwa umetoa pesa kusaidia juu ya kutetewa dini ya Mwenyezi Mungu, Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, na kuna pesa nyingine watoa wewe kusaidia kumkomboa mtu ambaye ameshikwa mateka au ameshikwa utumwa. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin, na pesa unayoitoa kwa kusaidia wasiojiweza ambao ni maskini. Wa dinarun anfaqtahu ala ahli, na dinar yani pesa uliyoweza kuitoa kumpa mke wako, a'dhamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahli, iliyo na thawabu kubwa ni pesa uliyompa mke wako, ni chakula ulichompa mke wako, ni nguo uliyompa mke wako, ni kiatu ulichompa mke wako, ni matumizi uliyompa mke wako. Sasa mwenye dini Uislamu amwambia awe hivi. Na kuna pesa anazo mkononi, kuna maskini hana kitu atakasaidiwa, kuna vikosi vya jihadi vinakwenda vyataka msaada wa kusaidiwa, kuna mtu ataka kukombolewa, ameshikwa mateka au amekuwa ni mtumwa ataka kukombolewa, na kuna mke wako ahitajia pesa hizi, thawabu kubwa ziko kumpa mke wako. Kuna watu katika maisha ya ndoa huko nje mambo makubwa makubwa, misaada toayo misikitini, misaada yasaidiayo mayatima, misaada yasaidiayo wasiojiweza, misaada waisai hivi, lakini mke wake akila akisema wewe hujui, wewe hujaiona bajeti yangu huko nje. Hujui dini na huna dini. Yataka mke wako kwanza. Hii ndiyo dini ya mwenye dini anavyokuwa kheri katika ndoa ya Kiislamu. Si mambo ya dini tu kwa sababu yeye yuwaja na tende ya Maka na tende ya Madina kufungulia mwadhini. Ikiwa kumehitajia mahitaji mazito kama haya, kupiganiwa dini ya Mwenyezi Mungu, shingo ya mtu, kuna mtu ataka kukombolewa, kuna maskini hana, lakini na mke wako hana, ukaitoa. Ikiwa mke wako umemtosheleza kila kitu umempa, kutokea na dharura hizi, wewe ni mtoaji mzuri upande huu. Lakini ikiwa ni hizi hizi, pamoja na hivyo, katika hizi lao watoa mathalan maskini ukampa mthawabu, kuna mkombozi atakakukombolewa ukatoa ni thawabu, kuna dini ya Mwenyezi Mungu yataka kutetewa ukatoa ni thawabu, na mke wako naye atakapewa ukampa, thawabu kubwa zaidi ziko katika ulichompa mke wako. Wanandoa watakiwa wafahamu hivi, na huu ndio Uislamu katika ndoa. Tena ukitoa kumpa mke wako umpe kwa adabu na heshima. Sikiza kikwazo kilichotiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Imam Bukhari, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, chochote unachotoa kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, ila ujirta alaiha, utapewa thawabu. Hata ma taj'alu fi fi imraati, hata kile ambacho. Hapa Uislamu haukusimama katika kuweka stoki tu nyumbani, friji imejaa, freezer imejaa, store zimejaa, mchele ukule, sijui spaghetti huku, nyama zimejaa, kuku hawa chungu nzima, umeweka stock. Mtume akwambia unapata thawabu mpaka kile unachokiinua kwa mkono wako ukakitia ndani ya mdomo wa mke wako. Nafikiri ndugu zetu huko uzunguni mambo haya yakifanywa na wazungu yanakuwa ni mambo makubwa sana. Uislamu wasema hivi. Nitawapa kisa kimoja. Mmoja nilikuwa nataka kupaki gari huko town Nairobi. Napata pahali kidogo kuna parking ilitokea, lakini kuna gari imenipinga, yataka kutoka, sijui yataka kuingia. Nikaja nikafahamu kwamba ni gari nayo ilikuwa yataka kuingia. Nikasubiri kidogo mpaka ile gari ikaingia. Nilikuwa katika gari yangu ninampandisha mwenzangu, ninampa lift mwenzangu. Tukawa sote sasa tumefungua macho yetu kuiangalia ile gari. Gari ikasimama, akashuka mzungu. Aliposhuka mzungu akazunguka Kama desturi ambayo twaijua. Desturi hii ni wenyewe ni Waislamu wameitupa, wamewapa wazungu, sasa tuitafuta, tuiendea mbio tupewe na wazungu. Huyu jamaa mzungu akazunguka akaja katika mlango wa passenger sasa, akafungua, akatoka mwanamke. Katika fikra inshallah awe alikuwa ni mkewe. Kama ambavyo tunajua wao, mke akitaka kuingia ndani ya gari hufunguliwa mlango, akitaka kutoka ndani ya gari hatoki mpaka afunguliwe mlango na bwana wake au labuda. Almuhimu katika heshima ziko huko. Huyu mwenzangu ambaye nimempa lifti akaruka. Sheikh, angalia bwana, hatuwawezi hawa, angalia kazi bwana. Nini? Angalia huyu amefungulia mke wake mlango ndio ashuke ndani ya gari. Sisi Waswahili hatuna mambo, sisi Sheikh, sisi wametushinda sana. Iwasema kwa ukali ule bwana, povu la mtoka. Nikamgoja akatulia, nikamwambia umemaliza? Akanambia nimemaliza. Nikamwambia sasa sikiza langu, sikiza la Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia alikuwa akisafiri, alikuwa atumii gari, lakini alikuwa na akitumia punda, akitumia farasi, akitumia ngamia. Na katika safari za nje sana ni farasi na ngamia. Mimi na wewe tumjua farasi na ngamia ana kimo kikubwa kuliko Toyota, ana kimo kikubwa kuliko Mercedes, ana kimo kikubwa kuliko BMW. Ni usahali kupanda BMW kuliko kumpanda farasi maungo yake yalipo ambayo wewe ndio utakalia, kumpanda ngamia maungo yake na mgongo wake ulipo ambapo wewe ndio utakalia. Sasa na Mtume alikuwa akisafiri, kazi zake nyingi zilihusika na safari, na kadhalika Mtume alikuwa akisafiri na wake zake mara nyingi. Mtume ilikuwa desturi yake, ikiwa atatumia ngamia atatumia farasi, ikiwa imebidi ataka kumpandisha mke wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka pahali anapopak ngamia wake wa safari au farasi wake wa safari, hakuweka matofali ya kumwambia mwanamke panda hapo upande ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutengeza vijingazi vya kumwambia farasi na kimo kirefu, nyinyi watu wa huko mwawaona sana, ngamia na kimo kirefu. Mtume hakuweka kijingazi cha kumtegemeza pahali kwamba mke wake aweza kupanda mpaka akafikia farasi, mgongo wa farasi au kufikia mgongo wa ngamia. Alikuwa akifanyaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume ikiwa mke wake ataka kupanda farasi au ataka kupanda ngamia, anayo namna yake ngamia kabla hajasafiri kuwa amepiga magoti ili apandwe, lakini bado hata akipiga magoti ngamia, kimo ni kirefu sana kuhusu mwanamke. Mwanamume anaweza kufanya manuva ya kuruka kufanya, lakini kwa mtoto wa kike ni tabu sana, haswa wanawake waheshimiwa, sio wanawake wa kurukaruka na vijijinzi na viji begani. Sasa Mtume ikifika hali namna hiyo, akipiga magoti sallallahu alayhi wasallam, akainua mguu wake mmoja, akamwita mwanamke wake, akamwambia kanyaga hapa na hapa upande juu. Ni lipi lililo hata more romantic kuliko kumfungulia mlango na kumwambia mke wako akanyage miguu yako na goti lako? Mmoja katika wake zake ambaye ni Sofia binti Huyai, mwanamke wa Kiyahudi, akamwambia ya Rasulullah, kwa adabu yangu sioni kwamba nafanya sawa kuchukua unyayo wangu, kuchukua mguu wako kukanyaga mwili wako. Akamwambia ikiwa wafili hivyo basi Sofia, fanya hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kunja mguu wako, ukishakunja mguu utaniwekea goti juu ya goti langu au juu ya paja langu, upande na sampuli hiyo mpaka ugie ndani ya farasi wako. Lipi lililotamu na lililo romantic zaidi baina ya kufunguliwa mlango na baina ya guu la mke wako Ukanyaga paja lako akikimbilia kupanda farasi au kupanda nyama yoyote. Kwa hivi tusichukue tabia za Kiislamu tukazitia mapipani, kisha tukawaona watu walioziigiza tukarudi kuwatolea macho wale, tukaona wamefanya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, shilingi au pesa unayoitoa katika miradi yoyote ya kidini, hakuna pesa bora unaitoa kidini ikawa ina thawabu kubwa kama pesa unayoitoa kumpa mke wako. Mfunge mke wako na kutokwa na nyute ya vitu vya watu. Ataka hiki hakuna shida wakati anapokitaka na wakati kinapopatikana, yaweza kuwa ni vitu viwili tofauti, lakini mpe matumaini kwamba ni deni kwangu kiatu chako, ni deni kwangu saa yako unaotaka kuvaa, ni deni kwangu simu yako, ni deni kwangu mafuta yako ya nywele unaoyataka kutengezea nywele zako. Usimwache mwanamke akawa hajielewi, hata kama yuwafanya kazi, hata kama ameandikwa kazi, hata kama mshahara wake ni mkubwa kuliko wako, hata kama yeye ana nafasi ya pesa kuliko wewe. Kidini ya Kiislamu, chakula chake ni juu yako, nguo yake ni juu yako, mazingira yake yote yako juu yako. Arrijalu qawwamuna ala nisa, nyinyi ndio wasimamizi. Na katika aya yaendelea kwa kile mnachokitoa kuwagharimikia wake zenu na majumba yenu. Huyu ndiye mwanamume mwenye dini. Mwanamume mwenye dini, kukujia mtu na kofia na kanzu ya Dubai ndio amekuwa na dini sana. Fulani bwana siku hizi anavaa kanzu, maana yake hazimtoki kanzu, kanzu ni yake. Hakuna siku moja kutakuwa na njaa ichemshwe kanzu iliwe, ichemshwe kanzu itiwe sahanini tule. Tabia yake na uchumi wake na kujua kwamba ninachompa mke wangu nampa ni dini, kumpa ni dini. Sikiza hadithi yetu, pengine kama itakuwa ni ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi, hii ni hadithi ya Imam Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Tirmidhi, Al-Imam An-Nasa'i ameipokea, ni hadithi sahihi sana. Yasema hivi: idha anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan, mwanamume anapotoa, anapomgharimikia mke wake, anapompa kinachotakiwa mke wake, wa huwa yahtasibuha, wakati ukitoa usitoe kwa jeuri, usitoe kwa ufidhuli, usitoe kwa kumrushia. Wa huwa yahtasibuha, unatoa wakati ukijua Mwenyezi Mungu alikwambia toa anakutizama. Usitoe na matusi, usitoe na uso wa kukunja, usitoe na maneno ya kifidhuli, kwa sababu katika kutoa kwako, huwa yahtasibuha, anatoa kutarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kanat lahu sadaqatun, inaandikwa ni sadaka. Wewe umetoa. Na mara nyingine ni kama wanavyosema waandishi wa mambo ya wanawake, mara nyingine ikiwa unachotoa kitarudi kwako, wewe ndio unarudi. Waandishi wa sera za uke na ume za watu za mambo ya majumbani, yakwambia mpe mwanamke nusu ya anachokitaka, atakupa wewe utakacho chote. Mwanamke mpe nusu ya kile ukitakacho, kwa furaha, kwa raha, utakuta yeye amekupa wewe chote. Si ajabu ukaona ulichotoa ndicho chakula kizuri utakachokula, ndicho kitanda kizuri utakacholala kikiwa cha mkia vizuri, ndicho utakapotengezewa nguo zako vizuri. Utakachokitoa ndicho utakacholeta mambo chungu nzima katika maisha yenu. Kwa hivi, idha anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan, ikiwa mume amempa mke wake, nitakuja na ya mke pia, si mume tu katika ndoa, kuna na dini ya mke nayo.
Swali yako.
Naam, karibu Sheikh. Naam.
Shukran baba.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwa vile muda wa darasa la Sheikh ndio umekwisha, Sheikh amerudi kwenye line. Kwa hiyo insha Allah tuchukue muda huu wa kuleta maswali yenu ambayo kwamba pengine mnaweza kuwa mko nayo kwa kutokana na darasa ambayo Sheikh alizungumzia katika siku hii ya leo. Kama kawaida yetu ni kwamba tunakuombeni tumie namba zifuatazo: 202 262 5134 au tumia 512 627 7009. Na kisha ujumbe mfupi tutafungua laini yako ili upate kuuliza swali lako kwa Sheikh. Na kwa wale ambao kwamba wanapatikana au wanatufuata darasa la Sheikh kupitia kwenye Mixlr, pia wanaweza kutumia namba hizo. Insha Allah tutasoma maswali yao kwa Sheikh. Naam, karibuni ndugu zangu Waislamu. Sheikh tunaye muda dakika 30. Naam. Naam Sheikh. Assalamu alaykum.
Naam, niko niko.
Naam. Kuna swali la ndugu yetu anauliza, sema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, nashukuru sana, nashukuru kabisa kwa waadhi au darasa ambayo umetolea siku ya leo.
Naam. Ndio.
Swali lake ni ndefu, lakini ninavyofahamu ni kwamba anasema ni ipi nasaha ambayo unaweza kuwapa wanaume au waume wa Kiislamu katika jamii za Kiswahili kwa wale ambao kwamba wanataka pengine kuiga tabia nzuri hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kumfungulia mkeo nini mlango wa gari na anapotoka anapoingia.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama desturi yetu tunavyojua Waswahili, ukifanya jambo kama hilo pengine unaweza kaonekana vibaya katika jamii ya Kiislamu, maana yake ukaonekana labda wewe ni fala au vipi.
Ndio. Ndio.
Sasa ni nasaha gani ambayo unaweza ukampa au ukawapa waume wa Kiislamu ambao wanataka kufuata mwenendo huo mzuri wa Kiislamu?
Ndio.
Naam, shukran.
Naam bwana. Tunazungumza habari ya dini. Wa'tasimu bihablillahi jamia. Kutaneni katika tabia za Kiislamu. Tukiangalia Kiswahili, tukiangalia Kizungu, tukiangalia Kiasia, ndio pale tunapopata tabu ya kuishi katika ndoa nzuri. Wewe ikiwa umeamini unasema kila wakati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ikiwa unaamini kwamba mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kuhusu mtume habari iliyokuja ni hii: wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, hatukumleta mtume isipokuwa atiiwe, ndio gurudumu la maisha lende. Sasa ikiwa wewe baadhi ya mazuri huwezi kufanya kwa sababu kwenu utaambiwa, kwenu utaambiwa, kwenu si mila yao, utakuwa wewe uko katika njia panda, huko katika Uislamu, kwa sababu Uswahili, Uzungu, Uhindi hauna tabia njema. Kama nilivyowaambia katika mwanzo wa darasa, tabia njema anazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim, lau ungespendi kila peni, kila shilingi katika dunia, huwezi kuunganisha watu. Maungano yako hapa. Sasa wewe kuogopa, wewe tabia ya mtume fuata. Na anayekwambia wewe ukishasahihisha hii hadithi sahihi, huu ni mwendo sahihi uliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, usijali wewe kumwambia mtu hii ni dini yangu, mambo yatatawaliwa. Sasa ni kweli leo kuja kuonekana wewe Umeshika tonge ya chakula unamtia mke wako ambaye mikono yake ni mizima, kwa sababu unafuata suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekilisha wake zake. Unaonekana bwana kama umetawaliwa, umepandwa juu ya kichwa. Sasa ukiandama Uswahili na uandame utume, wewe sasa ndiye mwenye kukata shauri, wataka kwenda wapi? Nani atakayekupeleka peponi kwa kumfuata? Ni mtume wa Mungu au ni Uswahili? Katika kumtii mtume, waman ataa ar-rasula faqad ataa Allah, anayemtii mtume, anayemwandama mtume, wala kum fi rasulillahi uswatun hasana, huyu mtume amekuja kwenu ni kiigizo kizuri. Unayo aya ya kwamba alichokileta Mswahili ni kiigizo kizuri? Naam.
Naam, naam. Naam Sheikh, shukran kwa kujibu swali hilo. Bila shaka muulizaji akiwa analipongeza atatufahamisha inshallah.
Naam.
Naam, swali la kufuata natoka kwa ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Mark Mari kutoka New Jersey.
Naam.
Naam, line yako iko wazi, karibu.
Naam. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu.
Shekhe, Allah akulipe kheri nyingi sana. Ukumbusho huu ni wa lazima kwetu, kwani utasaidia insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam baba.
Allah akuzidishie kila la kheri.
Amina ya rabbil alamin, pia sote Sheikh.
Amina ya Rabbi. Ulizo langu mimi au nilikuwa ninaulizia sana kwa yule mwanamume wa Kiislamu ambaye kwamba yuko na uwezo wa kufunga pingu za maisha lakini anachelewesha jambo hilo, unaweza ukamuhusia vipi ili aweze kuharakisha katika jambo hilo insha Allah?
Naam. Ndio.
Mwenyezi Mungu atakulipa kheri.
Ndio baba.
Naam, salamu alaykum.
Shukran baba. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunarudi tena kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuoa katika Uislamu ikiwa hakuna udhuru, hutaki tu kuoa ni makosa. Inakuwa ni kama an-nikahu min sunnati. Mtume anasema kuoa ni mwendo wangu mimi. Katika hadithi nyingine anasema ni mwendo wake na ni mwendo wa mitume wa Mwenyezi Mungu waliopita. An-nikahu min sunnati, kuoa ni katika mwendo wangu. Na ikiwa mwendo ni wa mtume, munaambiwa nyinyi walakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna nyinyi kwa mtume kiigizo kizuri. Faman raghiba an sunnati, atakayekwenda kinyume na mwendo wake, falaisa minni, huyo si mtu wangu. Mtu mwenye kususia kuoa pasina udhuru wa kisawasawa hawi katika kundi la mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika habari nyingine zinazotufikia, mtume anasema mambo matatu hayafai kucheleweshwa kabisa. Jambo la kwanza ni swala, ikifika wakati wake lazima iswaliwe, kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala kwa Waislamu ni ibada ya time, amezipanga Mungu. Hii saa hizi, hii saa hizi, hii ni alasiri, hii ni adhuhuri, hii ni asubuhi, hii ni isha, hii ni magharibi. Ikifika wakati wake hakuna ruhusa ya kucheleweshwa swala. Jambo la pili, eleza mtu amekufa, ameshafika wakati amekufa, huyo si mtu wa duniani atakapelekwe kwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fanyeni haraka kumpeleka aliyekufa kwao. Alikuwa na kwao huyo, alikuweko duniani, alipokata roho, hata pale paitwapo kwake hawezi kuwekwa tena. Hakuna mtu aweze kuja kumweka maiti, wacha tumweke hapa katika kochi lake, basi sitting room yake waagane naye. Mwache leo atalala kwenye bedroom yake, atandikiwe, alale. Akishakuwa amekufa atakiwa ende kunakofaa. Hii ndio amri ya Mtume. Jambo la mwisho la tatu ni ndoa. Ikifika mtu wakati wake yatakiwa aowe. Man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, ambaye aweza kuoa na afanye haraka. Neno hii faa hapa ni ya haraka, afanye haraka. Mtume hakusimama hapo Sheikh, asema fa innahu aghadhu lilbasar, kule kuoa ukishakamuliwa zile dharura za mwili wako zikitolewa, aghadhu lilbasari, ndipo jicho linapoweza kuinama kutoangalia sehemu za wasiwasi. Ukishakuwa kama chakula, ukishashiba we chochote ulichokula tumbo likashiba, huna haja ya chakula cha mtu. Hata baadhi ya harufu ya chakula chengine itakuwa inakunukia vibaya. Ndio hikima ya kuoa, itakuwa ni aghadhu lilbasar, itakupa wewe utulivu wa kutochefua wanawake wa watu, watoto wa watu, masekretari wa watu na kadhalika. Mtume hakusimama hapo. Wa ahsanu lilfarj, kule kuoa kwa sababu utakuwa matamaniwa yako yamemalizwa, ndipo tupu yenu itakapoweza kutulia, yako itatulia na ya mke wako itatulia na ya mke wa fulani na ya mume wa fulani, na hivi kutakuwa na usalama maishani. Mtume dawa alizozitoa dawa ni hiyo. Fa in lam yastati, ikiwa hujaweza, fa alayhi bisawm, mwambieni huyo mtu afunge, fa innahu lahu wijaun, kwa sababu katika kufunga mara nyingi watu huwa hawana nguvu ya utendaji wa mambo haya ya kitandani. Ndio ukaona wewe ikiingia Ramadhani watu wote hawataki barabarani, wataka kuingia msikitini. Hivi dawa mbili hizi ndizo dawa za usalama kwa mtu ambaye ameoa. Wametokea wakati wa Mtume kundi fulani la watu waliosema kwamba sisi tunataka kushikana na ibada, mimi siowi tena, mimi sifanyi hivi tena, mimi sifanyi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaendea mmoja mmoja akamwambia, mimi ndiye mcha Mungu mkubwa duniani, na mimi naoa, na mimi nalala, naamka, naoa wanawake na kadhalika na kadhalika. Sasa baadhi ya wanavyoni wa tiba ya Kiislamu wamekwenda, al-Imamu Ibn al-Qayyim asema hivi, twaweza kupata mtu hajaoa na si mzinifu, hazini, amejizuia tu, hataki kuoa, yeye ni shujaa, yeye ni hivi, na ukiangalia mambo yake mkampeleleza, hazini. Al-Imamu Ibn al-Qayyim asema katika mwili kuna vitu vyatakiwa kuingia na kutoka. Poleni, jawabu ndefu kwa sababu hili suala ni donda ndugu katika maisha. Al-Imamu Ibn al-Qayyim ametoa kwamba katika mwili kuna vitu vyatakiwa kukaa, vyatakiwa kwenda. Mwanamke mathalan, kuna damu inaingia, kuna damu inaitwa hedhi, imepangiwa siku zake na Mwenyezi Mungu, itatoka yenyewe, usiizuie. Kuizuia hedhi ni kuzuia maradhi, ni kuzuia tabu, ni kuzuia misukosuko, kwa sababu hedhi yenyewe imepangwa isikae ndani ya mwili, itoke iende zake. Ilipokuwa damu safi iko, Mwenyezi Mungu hakuitoa, na ikitaka kutolewa kafunge mishipa haraka, damu ibakie. Lakini hedhi hivi sasa hivi kutokea wanawake wakafanya uhodari wa kwamba ati kwa sababu anataka kwenda hija afunge hedhi, ati kwa sababu afunge Ramadhani amalize, hata kikubreki afunge akaze hedhi, wanajitafutia maradhi na kujitafutia matatizo. Na baadhi ya maradhi hayatokei wakati ule unapoanza kufanya uhalifu. Yataweza kuwa ndio kwaja ukakuta baadhi ya wanawake kwa kutumia pills, kwa kutumia vituko vituko ambavyo huko Ulaya ni vingi sana, unakuta mwanamke anachanganyikiwa, hajui tohara yake, hajui hedhi yake. Katika mwezi anapata hedhi tatu, katika mwezi anapata hedhi mbili, mara anakwambia hii imetoka, baada ya leo nimesafishika, nimekwenda hivi, nimepata sasa, mara nimeona drops, nimeona hivi, kwa sababu ya kuinterfere mambo ya kuizuia hedhi katika mwili. Si uzima, ni problem. Waliokuja kabla yetu walifanya ibada zao, kina mwana Aisha, kina mwana nini, hedhi ikija wanasimamishwa walichosimamishwa, mambo yakimalizika wanaendelea na na kadhalika. Si uhodari, si ukleva, wala si kumfeva Mwenyezi Mungu kuzuia hedhi kwa sababu utakuwa na hija. Naenda hija, mwana Aisha alipata hedhi ndani ya hija, mke mwingine wa Mtume alipata hedhi ndani ya hija. Mtume akamwambia ukiwa na hedhi hili na hili fanya, hili na hili bakisha, ngoja uwe tohara uendelee. Hivi ndivyo, ni mfano, nimetoka kidogo. But turudi katika sperms, katika haya ya manii sasa. Ni kama nilivyosema, kuna watu ni hawana wake, wamejizuia miaka mingi. Kuna mtu anaweza kukaa vile haoi na hazini. Sasa manii nayo ni chombo kilioko ndani ya mwili, chatakiwa kikipata kiasi fulani kitolewe, kikipata kiasi fulani kitolewe. Fa idha tataharna, wakishasafishika wanawake wenu kutoka katika hedhi, faatuhunna, waingilieni mutowe vitu ambavyo vinaleta shida katika mwili. Faatuhunna ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisaukum harthun lakum faatu harthakum, wake zenu ni mashamba yenu, ingilieni mashamba yenu kwa namna na wakati mutakao. Hivi ndio amri za Mwenyezi Mungu zilivyo. Sasa Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim asema manii yakikaa ndani ya mwili wakati mwingi yakawa hayatolewi, huweza kuchukua hatua zake manii yakatoka kwa ndoto, yakatoka kwa kuwaza, lakini yakishakuwa yafungika hayapati kutoka katika mifereji yake kwenda katika mashimo yake kama yalivyopangwa. Mara nyingi mtu wa namna hiyo huanza kupata maradhi ya wasiwasi ambayo yanakwenda mpaka anakuwa mwenda wazimu. Na kwa mwenda wazimu si lazima alale hospitali, wala si lazima avunje magari. Waweza kukaa na mtu mnakula pamoja, mnalala pamoja, lakini mwenda wazimu hamo kabisa, hayumo kitabia za watu, mambo yake fani fani hivi. Naam,
Naam, naam. Naam Sheikh.
sijui kama imefahamika.
Naam, nashukuru sana, umefahamika kwa. Jazakumullahu khair.
Naam bwana.
Naam, naam, shukran Sheikh kujibu swali hilo. Shukran Sheikh Almasi kwa swali lako. Naam, swali kufuata natoka kwa ndugu yangu ambaye kwamba anapatikana maeneo ya Uingereza, tufuata live kwenye Mixlr.
Naam. Uingereza.
Anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam, tunashukuru sana kwa darasa la Sheikh siku ya leo.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu liko nje kidogo ya darasa la leo, ila kwa kuwa amezungumzia kwenye ndoa nimeona niulize swali hilo.
Naam.
Swali ni ndefu, lakini ningependa kulisummarize kidogo.
Naam.
Anasema kwamba
Naam.
katika maisha ya huku Ulaya au kuna matatizo ya kuhusu wanandoa. Kuna baadhi ya wanandoa utawakuta kwamba
Naam.
ni wanandoa wa kidini, walifunga ndoa zao kidini, lakini na pia kwenye serikali wakawa wameandikisha ndoa hiyo kwenye serikali, inajulikana au inatambulika kiserikali, lakini kwa sababu ya maisha au namna nyingine ya kupigana na system ya serikali, wakaamua kuachana.
Naam. Naam. Naam.
Wanaachana kiserikali, maana wanakwenda serikalini, wanafahamisha serikali kwamba sisi tumeachana, tumetengana, au ni divorce, kuna divorce baina yetu.
Naam. Naam.
Mambo kama hayo ikasababishia kwamba mke anakuwa na sehemu yake na mume anakuwa na sehemu yake, na watoto wanakuwa mara wao kwa mke au wao kwa baba au kwa mama. Na hali hiyo inafikia kiasi ambacho kwamba ni mume au mke anakuwa ni kama vile ana kwa kupenya au kwa siri anakwenda kumtembelea mkewe kwa siri, ili serikali sijui kama yeye anaishi katika nyumba hiyo.
Naam.
Na malengo na haya yote malengo yake kwa sababu ya yale marupurupu au pesa ambazo kwamba serikali inawapa watu ambao kwamba hawako pamoja, maana yake hawakuoana.
Naam.
Sasa swali lake linakuja kwamba je, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawa hizi ndoa aidha ndoa kama hizo ni zinasihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam Sheikh.
Bwana wangu, kusema kweli tunatakiwa tuwe serious juu ya dini yetu. Watu wako serious katika dini zao. Tunatakiwa tuwe serious katika upande wa kumcha Mwenyezi Mungu na kufuata sharia ya Mwenyezi Mungu. Yatakiwa tuwe serious. Kuna vitu ndio pengine havijaeleweka, vinakwenda kidesturi za kikule, lakini ikiwa wewe dunia nzima sasa hivi kuna uhuru wa kuabudu. Tabu ya Waislamu ni kwamba wameweka kuabudu kwamba ni kuadhini tu na kuswali na kuzika, kufunga na mambo mengine activities. Dini kwa Muislamu ni maisha yake yote. Unakula vipi, unakula kipi, unakula kwa mkono gani, hata mguu wako huu unaingia hapa mguu gani, unatoka hapa mguu gani, unasema nini, wasema na nani, wasema wapi, kila kitu kinakwenda Kiislamu. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan, nyinyi Waislamu ngieni katika dini yote. Huwezi kufanya dini swala ukaasi dini ndoa. Hakuna mchezo katika ndoa, ama iwe ndoa au toka. Ikiwa imekuwa ndoa, huwezi Kiislamu, ni makosa kuwa una talaka bandia. Talaka ni jambo ambalo halina mzaha. Ikiwa ni talaka ni talaka, si talaka si talaka. Ikiwa kuna utaratibu umewekwa Ulaya kwamba wewe kuoa kwako mpaka uwe kiasi hiki ufike kiasi hiki, ukitaka oa toka wende sehemu ambapo ibada hii utakuwa huru kuifanya kisawasawa, kama ambapo ungezuiliwa kuswali mathalan, ungezuiliwa kufunga mathalan, ungekuwa huwezi kukaa ikiwa wamcha Mungu kweli. Na umchi Mungu utaona sawa, tutafanyaje bwana, na huku bwana kufunga bwana, inaomba tukifunga huku tunakosa afya za kazi, tunafutwa kazi. Waweza mtu kujipumbaza hivyo. Kwa hivi mambo ya ndoa ni sharia. Ukishakuwa mwanamke umemuoa, usiseme kwa kwenda kuandikisha whatever, iwe ni kwa wakili niwe kwa ukiandikisha umemwacha, umemwacha. Katika ndoa na talaka, udhihaka zake ni kweli, mzaha wake ni kweli. Ukisema nimemuoa fulani, umemuoa. Ukisema umemwacha, umemwacha. Sasa hii kupita huku kupita huku, afadhali mu struggle, muombe serikali kwa unyenyekevu na kwa utaratibu wa kwamba hili walikubali. Mbona wao hawana talaka wanaishi? Mbona wao hawana hili wanaishi? Na nyinyi yatakiwa muwe kama mwahitajika pale, kama nyinyi mwahitaji pale, wawape nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa kwa yale ambao yatakuwa ni mambo nyeti, ni mambo ndoa ni kuleta watoto, ni nasaba, ni hivi. Leo uwe wewe hujulikani, mwanamke huyu ndio kwa karatasi ulihino, watoto wakenda kwao na yeye akaenda kwengine, na wewe ukafuata. Hakuna mtu anaruhusiwa Kiislamu kumuhama mke wake bila ya sababu. Hakuna kwa sheria ya Kiislamu hakuruhusiwi mtu kumuhama mume wake bila ya sababu, unless kuwe na sababu tena ya wakati, isiwe ni maisha. Sayyidina Umar amesema mwisho miezi minne. Miezi minne lazima mke arudi kwa mumewe, mume arudi kwa mke wake. Iite ni desturi za Ulaya, iite ni desturi za Afrika. Hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ni kuangalia ni Mungu Ulaya wa mwabudu, ni Mungu Allah unamwabudu. Ni jambo kidogo serious, si jambo linataka mchezo mchezo namna hii.
Naam, naam. Kwa hiyo ndoa yenyewe bado ingali.
Akisema amemwacha, amemwacha kweli.
Naam.
Naam.
Naam Sheikh, shukran. Shukran. Bila shaka
Ikiwa kuna marekebisho itabidi mwanamke akaenda amrudie kisheria, lakini karatasi inasema talaka, lakini kinyumbani hatwendi hivyo Kiislamu.
maana Kiislamu ndoa.
Hii ndoa, shekhe, sikiza nikwambie kitu kifupi tu.
Naam.
Ndoa si maslaha ya wewe na yule unayemuoa au mwenye kuolewa na wewe uliyeoa. Ndoa ndio uamuzi wa watoto ni wanani, watoto watapata nini, Watoto wanatazamwa na nani? Watoto hata kama kuna fadhila za kiserikali hapa na hapa, anasema hana ndoa atasaidiwa hivi. Kuweni fahamu shekhe, kuweni na hii ibada ya Mwenyezi Mungu, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu atapata njia za kutoka katika dhiki. Lakini ikiwa kila mmoja itakuwa ni kumteza shere Mwenyezi Mungu, lakini tuiache dunia ijue hivyo, hatendi hivyo shekhe.
Naam, naam. Shukran. Shukran Sheikh, na nafikiri muulizaji amekupata vizuri, na kama anakuongezea bila shaka kufahamisha insha Allah.
Naam.
Naam, swali muda ndio hivyo tena umerefa kidogo.
Naam, naam.
Swali la mwisho,
Naam.
kuna si swali bali ndugu yetu anasema kwamba wakati line ilikuwa imekatika na ukarejea, kuna hadithi ambayo ulikuwa umeizungumzia lakini line ikakatika, uliporejea ana kuendelea, anasema ile hadithi ambayo nafikiri anakusudia idha anfaqa ar-rajulu ala ahlihi yahtasabuha fahuwa lahu sadaqa.
Naam.
Naam, anaomba kama inawezekana kumshereheshea kidogo tu ili aifahamu. Naam,
Hadithi ya Imam Bukhari na Muslim muttafaqun alayhi. Imam Tirmidhi na Imam An-Nasa'i wameipokea. Idha anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan, ikiwa mwanamume amempa mkewe mahitaji, kiwe chakula, kiwe vyombo, kiwe chochote kile, maadamu umempa, wa huwa yahtasibuha, awe anakitoa akijua anataka malipo kwa Mwenyezi Mungu. Hikima yake ni hivi: ikiwa unafanya jambo kwa kutaka malipo kwa Mwenyezi Mungu, ni lazima ukifanye kwa adabu zilizowekwa na Mwenyezi Mungu. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musitoe sadaka zako mkawapa watu kwa kuwakejeli na kwa kuwaudhiudhi. Chika we tumia tu hivi. La, ikiwa wa huwa yahtasibuha, ni matarajio unataka kulipwa na Mwenyezi Mungu, lazima uchunge adabu za kutoa, umpe kwa heshima, umpe kwa unyenyekevu, umpe kwa adabu, kwa sababu unataka kulipwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kutoa sadaka ambayo unatoa kwa jina la Mwenyezi Mungu kisha ukaitoa kwa kuudhi. Mwenyezi Mungu amesema la tubtilu sadaqatikum, musiziharibu sadaka zenu bilmanni, kwa kutoa kwa matusi na kwa maneno na kukejeli, wal adha, na kwa kuudhi. Sijui kama umenifahamu.
nakufahamu Sheikh, napata vizuri sana.
Ukifanya hivyo kwa adabu za Kiislamu, ndipo unapompa mwanamke kwa unyenyekevu. Usimpe kama ni mtumwa, shika wewe utakula wewe, ukaa hapo bwana, uishi kula wewe, fanya ukawa kweli unampa. Lakini kuna mwanamke apewa chakula lakini hawezi kula kwa matusi na maneno mabaya yaliyoko yanayotoka kwa mume wake, huyu anapata madhambi. Lakini ikiwa unatoa kwa adabu, kutarajia kwamba Mungu akulipe, lazima uitoe kwa misingi ya Mwenyezi Mungu atakavyo.
Naam Sheikh, shukran.
Naam, iko hivyo Sheikh.
Shukran. Shukran. Swali lingine, ndugu yetu anatoka Uingereza anasema kwamba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam Sheikh, tunashukuru kwa wadhi ambao umetolea siku hii ya leo, kwa kweli tunafaidika sana kabisa kunako mada hizi za wanandoa.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Naam.
Naam, je, umemuoa mke kisha ukajitoa kwenye nyumba mwenyewe, kisha ukakaa ukasema kama ni mke, panakuwa muda gani kusema huyu mke asiwe mke?
Ndio. Ndio. Ndio.
Swali limefahamika. Mwisho wa swali. Ndugu zangu Waislamu, na line ya Sheikh imekatika moja, naomba dakika ndogo tu tumrejeze kwenye line insha Allah. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, naona simu ilikuwa imekatika.
Naam.
Swali lilikuwa limeshafahamika au nirejee swali tena?
Hebu nifahamishe vizuri.
Naam, ndugu yetu anasema kwamba yeye umemuoa mke wako na baadaye ukajitoa kwenye nyumba, ukajitoa nyumbani kwako.
Ndio.
Kisha baadaye
Umejitoa katika nyumba, umejitoa katika ndoa Sheikh. Unajua ni fumbo hilo. Amejitoa katika nyumba, amejitoa katika ndoa.
amejitoa katika nyumba, lakini bado
Kujitoa katika nyumba. Akali mkewe.
anadai. Naam,
Amejitoa katika nyumba lakini akali ni mke wake.
anadai kwamba mke wake bado, lakini kuna muda swali lake ni kwamba ni muda gani mtu anaweza kadai kusema kwamba mke ni mke wako na wewe mmeshatengana, maana yake amuishi nyumba moja.
Ndio.
Naam.
Innamal a'malu binniyat. Mambo yanakwenda kwa nia yako na hukumiwa kwa nia yako. Ulipotoka nyumbani ulikuwa na makusudio gani? Kutoka tu kumuhama mke haifai, ni haramu kwa sheria ikiwa hakuna sababu. Ikiwa kumetokea hata ni ugomvi wa kuteta, umepishana kwa maneno, pahali pakubwa unaweza kuhama ni kutoka kitandani ukalala chini au ukalala kitini, chumba kile kile. Huruhusiwi kutoka kwenda nje. Hili jambo wanafanya watu, bibi yule miaka 6 miaka 6 naye, lakini namtia adabu. Hakuna Kiislamu adabu hiyo, ni makosa na ni haramu. Kwa hivi ikiwa umetoka ndani ya nyumba, lililokutoa ni jambo gani? Ina sasa hii nia uko nayo mwenyewe. Ikiwa ulipotoka ndani ya nyumba ni kutoka tu, lakini huyu bado ni wako, ikiwa hakuna sababu madhubuti iliyokutoa katika nyumba, wapata madhambi na utahukumiwa na Mwenyezi Mungu vibaya.
Naam. Naam.
Tena
Shukran, nashukuru kwa kujibu swali hilo. Bila shaka ndugu yetu kama anakuongeza, tunamuomba inshallah tufahamishe.
maanake kukuongezea jambo la hili, mtu kuteteteza na mke wake, basi mimi nitakwenda lala maskani, mimi nitakwenda lala kwa mama, mimi nitakwenda lala kwa brother. Huna ruhusa Kiislamu. Ikiwa ni kutoka pahali uliporuhusiwa na aya ya Qur'ani, kutoka ni kutoka kitandani kulala chini, tena unayarekebisha yeshi murudi. Hivi ndivyo Kiislamu.
Naam, naam, shukran.
Naam.
Nashukuru. Kuna ndugu yangu ambaye ameniuliza swali, anasema kwamba Shekhe, kabla simu hajakatika ulikuwa unasema kwamba utazungumzia kuhusu wanawake kuhusiana na mambo ya ndoa. Alikuwa anataka kujua kama itakuwa lini hiyo mada hiyo inshallah.
Naam.
Nafikiri kama tulivyozungumza. Naam.
Tutataja pia dini ya wanawake, yani udini unavyofaa, dini gani wanawake wanafaa kufanya katika ndoa. Inshallah tutazungumza mwisho wa mwezi wa Oktoba inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Biidhnillah.
Biidhnillah, biidhnillah, Mwenyezi Mungu atujalie sisi wote inshallah. Naam, ndugu zangu Waislamu ambao tuko pamoja kwenye line kwamba Shekhe atakubalia kwamba tutakuwa pamoja naye mara moja kwa mwezi kila Jumapili ya mwisho wa mwezi insha Allah.
Tuko pamoja.
Tunaomba Mwenyezi Mungu amwekee wepesi shekhe wetu, azidi kutupa darasa hizi za kuhusu mambo ya ndoa, maana sisi tunahitaji sana.
Naam. Naam.
Naam, naam. Kwa hiyo napenda tu nitumie fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa shekhe, mwalimu wangu, mwanazuoni wetu sote, kuendelea na darasa lako na kutupa mawaidha juu ya namna Waislamu wa kike na wa kiume twaweza au namna bora ya kuichunga na kuhifadhi ndoa zetu.
Ndio. Naam.
Na kwa kweli tunashukuru sana, tunafaidika sana kila siku tukisikia.
Naam.
Na Sheikh, shukran, jazakumullahu khairan.
Jazakumullahu khairan, na mimi nimefurahi sana.
Naam, tunafurahi kabisa. Kwa hiyo
Mwenyezi Mungu awahifadhi, awaweke vizuri inshallah.
insha Allah, insha Allah. Si
Atuzidishie ilmu katika mambo ya majukumu yetu
amina ya Rabbi, amina ya Rabbi.
inshallah. Sasa
Naam. Basi mengi zaidi inshallah tutazungumza hapo baadaye kwenye simu. Naam Sheikh.
biidhnillah tuko pamoja sasa.
Tuko pamoja. Usiku mwema huko tena hapo Nairobi.
Allahu waliyu tawfik, na nyinyi Mwenyezi Mungu awaweke vizuri, awaweke, awape furaha, atupe na waeleze jamaa yale ambayo yamezungumzwa pengine yako kinyume na mtu alivyokuwa, Ni kurekebisha tu. Unaweza kuwa tangu mwanzo umefanya makosa au katikati umefanya makosa, lakini kwa Mwenyezi Mungu toba bado milango iko wazi. Atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Pale ulipopasikia wewe ulikuwa unakwenda kinyume cha maadili, rudi tu, fuata maadili, usifanye kiburi.
Naam.
Kwa hili jambo nilikuwa mimi ninafanya silijui, kumbe linatakiwa hivi, endelea hapo, tamhuha, kile kisirani kitaondoka.
Sahih. Sadaqta Sheikh, nakubali kweli kabisa.
Naam.
Naam, naam.
Na mawaidha ndawa Sheikh, mawaidha ni kama mvo, unapita unachukua takataka zote unatupa nje, unakwenda vizuri Sheikh.
Kweli kabisa.
Naam sana.
Naam, naam.
Sawa bwana, nyinyi mko wakati gani? Saa ngapi sasa kwenu huko?
Hapa kuna wale ambao kwamba tuko bado saa 5:40 asubuhi na kuna wale ambao bado ingali asubuhi mapema kidogo saa 3 asubuhi. Naam.
Mashaallah, mashaallah. Sisi sasa tunakwenda kusali maghrib.
Naam. Ndiyo kabisa. Ndio tofauti.
Sisi maghrib imeadhiniwa sasa. Naam.
Naam.
Shukran Sheikh wangu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama mlivyosikia Shekhe ameshatuaga. Kwa hiyo kama kawaida yetu ni kwamba tutachukua muda dakika 5 au zaidi kidogo, kama kuna yeyote ambaye ana maoni fulani au mchango wote ambaye anataka kuchangia kunako kipindi hichi cha Kiswahili Halaqah, anakaribishwa hivi sasa. Nitafungua laini zote insha Allah, kama yote anataka kuchangia anakaribishwa. Naam.
Tunasema ni kwamba
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, Ustaz Abubakar, karibu.
Hala.
Naam, naam, karibu, tunakufuata vizuri. Karibu.
Nasema ile namba ya message waweza isoma tena nikaisikia, kwa sababu naona kama niko nayo makosa, kwa sababu nimetuma message sijui kama imefika huko.
Naam, naam. Namba ya message 202 262 5134.
Usimsimamishe dede. Usimsimamishe dede wela.
Shukran, jazakallahu khair.
Mwache
Naam, jazakumullah.
mwache akaita puru lake.
Alafu kitu kingine ilikuwa darsa leo, simu yangu inakatakata kila baada ya dakika 5 6 hivi inakata, narudi tena.
Naam.
Sijui ilikuwa inaniambia kabisa conference yenyewe inaniambia, yani inaniaga, inaniambia bye, alafu inakatika, narudi tena na nafanya kama hivyo. Sijui kama kwa wengine walikuwa na shida hiyo pia ama ni simu yangu.
Kwa kweli sijui, labda wengine wanaweza kutufahamisha. Mimi simu yangu ilikuwa iko sawa, sio kwa simu ya shekhe tu ndio ilikuwa imekatika mara kadhaa. Lakini simu ya ambayo nilikuwa natumia kutoka kwa conference ilikuwa haijakatika tangu tulipoanza saa 1:45 iliyopita. Na labda wengine wanaweza kufahamisha kama walipata tatizo kama hilo la kwako.
الله يا لطيف يا الله الأولين والآخرين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Sheikh Omar Haji Ramadhani hapa kutoka New York.
Naam, ahlan wa sahlan, karibu.
Naam, hiyo namba ya message Unaona kweli tunasema Kiswahili lakini na lugha tena ya Kiingereza, kwa wengine wanakuwa sharp kukamata hiyo namba kwa Kiingereza.
Naam.
Naomba ungekuwa unaisema na kwa Kiingereza ingekuwa vizuri, maana unaisema tu kwa Kiswahili.
Kweli kweli. Kweli. Insha Allah tutakuwa tunafanya hivyo. Tutakuwa tunaisoma Kiswahili na Kiingereza pia. Na ningependa tu kuwafahamisha tu baadhi ndugu zetu ambao tuko kwenye line, namba hizi ambazo huwa tunazisoma ni ile namba yangu ambayo kwamba huwa na kutumia message au matangazo kunako kuhusikana na Kiswahili Halaqah. Ni ile ile namba, sio namba tofauti, ni ile ile moja. Na namba pia ya ndugu yetu au ndugu yangu na msimamizi mwenza na ni Sheikh Salum Daudi. Naam, ni zile zile namba. Kwa wale ambao kwamba labda hawana namba zetu ndio kidogo tutakuwa tunawasomea kwa sababu yao yani, lakini wale ambao tuko na namba zao au unapokea message kunako matangazo ya Kiswahili Halaqah, kwa hiyo namba ya message ni hiyo hiyo ndio tutakuwa tunatumia. Naam. Basi alhamdulillah, naona kwamba maoni leo hatuna maoni mengi. Ningependa kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Abdurrahmani Sinzingai kama yuko kwenye line, tusomee dua ya kuhitimisha kikao insha Allah. Naam, Sheikh Abdurrahman, karibu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا كريم يا رحمن
Mwaka jana.
يا مغيث اللهفان،
Amin.
نستغيثك يا الله،
Ya Allah.
نسألك اللهم برحمتك، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Amin ya Rabb.
اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها.
Amin.
Amin ya Rabb.
اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وآباء المسلمين وأمهاتهم
Amin.
Amin.
الأحياء منهم والأموات.
Amin.
اللهم ارحم موتانا وموتى المؤمنين،
Amin ya Rabb.
وخاصة الذين أصيبوا واستشهدوا عند بيتك الحرام
Amin ya Rabb.
في موسم الحج هذا العام.
Amin ya Rabb.
Allahumma amin.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس،
Amin.
وأبدلهم دارا خيرا من دارهم،
Amin.
أهلا خيرا من أهلهم، وزوجا خيرا من زوجهم،
Amin. Amin.
Amin.
وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر وعذاب النار.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة
Amin.
Amin.
وفي الآخرة حسنة
Amin.
Amin.
وقنا عذاب النار.
Amin.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
Amin.
Amin ya Rabb.
واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
Amin ya Rabb.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي أن آمنوا بربكم فآمنا.
Amin.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin.
اللهم تجوز عنا عن الأخطاء والنسيان.
Amin.
كما وعدتنا ووعدك الحق.
آمين يا رب.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
اللهم صل وسلم وبارك على خير خلقك محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قد أفلح المؤمنون. شكرا يا شيخ، شكرا kwa dua yako nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu akuongeze kila la kheri
kwetu sote insha Allah. Mungu atubariki na atufungulie milango ya kheri na atupe mema kwa njia za kutengeneza ndoa zetu kama vile Sheikh amemaliza kutuhusia katika mawaidha yake ya leo.
Allahumma amin.
Allahumma amin. Naam, naam, shukran, shukran Sheikh Abdul Rahman.
Nashukuru na nyinyi kabisa.
Naam. Kwa hiyo hapa ndio tamati ya yale ambayo tulikuandalieni asubuhi hii, miongoni mwa nasaha kuhusu mada ilizungumziwa na Sheikh ambayo ni namna mafunzo ya Kiislamu kunako ndoa, namna ya kuhifadhi ndoa zetu. Kwa hiyo tunataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa kila jambo na aliyetukuka, kwa atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanatia mema na kuyafata. Kwa hiyo insha Allah tunashukuruni wote ambao kama tuko pamoja kwenye line hadi tangu asubuhi hadi sasa. Kwa hiyo insha Allah sina zaidi kwa ila kutakini kila la kheri siku hii ya Jumapili, siku ya mwisho ya katika miongoni mwa ayami tashriq. Kwa hiyo kama kuna ibada yote ambayo umesahau haujatekeleza, basi leo ndio fursa ya mwisho inshallah kabla salati al-asr. Naam. Kwa hiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Salamu, unaitikia salamu ya mwisho, mbona ukusema mbele?